Na somo ambalo linasemeka kama linasomwa Unabii wa Yesu Kristo katika Maandiko Matakatifu. Amen. Unabii wa Yesu Kristo katika Maandiko Matakatifu, na hilo hilo somo ndilo tutaenda nalo, lakini kuna sehemu mahali tumesimamisha kwa wiki hiyo ama siku hiyo tuliokuwa pamoja tena. Hapo kwanza ndipo tutaanzia mahali tumeishia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulifikia sehemu ambapo katika Biblia Takatifu Isaya 66 na mstari wa 7 ambayo inasema kwamba kabla hajaona utungu alizaa, na kabla ya maumivu yake alizaa mtoto wa kiume. Amen. Tukasema kwamba kwa wanawake wote ulimwenguni, sitasema kama kuna yule ambaye kuna exception, sitasema ile, lakini kwa wanawake wote wanapokuwa na mimba, kwa kuzaa lazima utungu, lazima machungu, lazima maumivu. Amen. Na hiyo inaonekana ndio dalili ambayo ukimuuliza unataka kuzaa, anakuambia kulingana na vile anasikia. Ndio dalili ambayo nasikia ni kama. Amen. Bwana tusaidie sana. Lakini kwa kuzaliwa kwa Yesu yeye, Mariamu, Biblia inasema kwamba kwa utabiri, kabla hajaona huo utungu, kabla ya maumivu, alizaa mtoto. Na tukaongeza shairi ya kusema kwamba huyu Yesu alikuwepo tangu milele. Ina maana kwa ujio wake kupitia tumbo la Mariamu ni kuthibitisha tu tukubali Mungu ama tumuone Mungu. Yeye amekuja kumwakilisha Mungu kwa njia ya nini? Ya mwili. Amen. Bwana asifiwe sana. Tukasema kwamba Yesu hakuumbwa. Yesu hatutamwita ni kiumbe, lakini Yesu alizaliwa. Amen. Yesu alizaliwa. Na Biblia inasema kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Na ndio maana kwa Mariamu ametoka kiumbe cha kwanza. Biblia inasema wakati malaika alimjia Mariamu anamwambia, na kile kilichopo ndani ya tumbo lako kitaitwa kitakatifu. Maana hakikuwa na muungano wote wa mume na mke. Amen. Maana Yesu kwa kuzaliwa kwake alikuwa hapo wakati malaika alimjia Mariamu, alimjia Yusufu, walikaa na yeye. Wakati walimjia Yusufu anamwambia kwamba usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana ndiye mke wako. Lakini kwa mahusiano mengine ya mume na mke ilifanyika wakati Yesu alizaliwa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tusome kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura 6 na haya yake ya 8. Kitabu cha Isaya 6:8 hadi 10, na mwingine atasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 5:1 hadi 9. Vitabu viwili ambavyo nimesema, Isaya 6:8-10, Ufunuo wa Yohana 5:1-9.
Isaya 6:6 nasema hivi. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana,
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana, ni mtume nani?
nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu?
Ndipo nikasema, mimi hapa,
Ndipo Isaya akasema, mimi hapa, nitume mimi.
nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, ulizeni kusikia, lakini msifahamu; ulizeni kutazama, lakini msione.
Naye akaniambia, enenda ukawaambia watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
Uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao,
Uoneshe moyo wa watu hawa na uyatie uzito masikio yao, uyafumbe macho yao,
yafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao,
wasije wakaona kwa macho yao, wala kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao,
kusikia kwa masikio kufahamu kwa mioyo yao, na kurejea na kuponywa. Amen.
na kurejea na kuponywa. Amen.
Amen. Ufunuo 5:1-9. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 5
Mstari wa 9.
mstari wa 9.
Biblia.
1:9, 1 mpaka 9. Tusome. Biblia inasema kwamba kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Amen. Mtaendelesha hizo verse mbili ambazo zinabaki. Bwana asifiwe sana. Hizi ni habari ambazo katika kitabu cha Isaya ni wakati Isaya alijiona ya kwamba alikuwa na makosa. Biblia inasema kwamba Isaya alikuwa amefanya makosa, alikuwa na machafuko. Amen. Lakini kwa neema ya Mungu, ukisoma historia hiyo utaipata hapo mwanzoni, hapo hapo kwa hiyo verse. Lakini tunashuka tu ile kusema kwamba maneno haya ambayo Isaya aliyaongea kwamba akasikia sauti ikisema, ikinong'oneza kwake, ni nani astahilie, ni nani anayeweza kumtuma? Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshamsafisha, Biblia inasema kwamba alipitisha kaa la moto kwenye kinywa cha nani? Cha Isaya, akawa amesha kutakasika. Na ni hapo ndipo Isaya akasema, wakati alisikia sauti hiyo, akasema mimi unitume kwa watu hao. Amen. Ulikuwa ni unabii wa nani? Unabii wa Isaya, Mungu akiongea na Isaya. Isaya akasema wakati alikuwa ameshatakasika, Mungu amempitisha kaa la moto la kumsafisha midomo yake, kusafisha maovu na machafuko yake. Akasema wakati alisikia sasa Mungu anamzungumza, sauti inakuja, ni mtume nani kwa ajili ya wale watu? Isaya akasema sasa niko hapa Bwana, unitume. Amen. Na katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ambapo tumesema 5:1 na kushuka, Biblia inasema kwa ajili ya ujio wa ukombozi kwa mwanadamu. Inasemeka kwamba kuna kitabu kilikuwa pale, kilikuwa kinaandikwa nje na ndani. Amen. Na lakini sauti katoka ya kwamba ni nani mwenye nguvu ambaye astahilie kukifungua hicho kitabu ambacho kinaandikwa nje na ndani au mbele na nyuma na kina mihuri saba. Amen. Biblia inasema kwamba dunia, nchi, mbingu zikabaki kimya. Bwana saidie sana. Ikabaki kimya kwa sababu hakuna mtu yeyote aliyeweza kujitokeza kusema ya kwamba ana uwezo wa kufanya afungue hicho kitabu na mihuri yake saba. Bwana saidie sana. Lakini huyu ambaye alikuwa amefunulia Yohana, ambaye alifunuliwa, wakati aliona kimya kimetokea, akaanza kulia, kwa sababu aliona ya kwamba hakuna mtu, ikiwa hapatikani mtu yeyote ambaye anaweza akakifungua hiki kitabu, ina maana ya kwamba mipango ya Mungu kwa wanadamu haitapata kutimilika. Amen. Lakini Biblia inatuambia kwamba wakamwambia usilie. Bwana asifiwe sana. Usilie.
Na ndio maana Biblia ikataja kwamba kuna simba wa kabila la Yuda ambaye ana nguvu ya kufungua hicho kitabu na mihuri yake saba. Amen. Na huyo simba wa kabila la Yuda ni wa ukoo wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika mji wa Daudi amezaliwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba huyu Yohana alilia, alikuwa na uchungu mkubwa. Ikiwa hakutapatikana mtu wa kutuokoa, ikiwa hakutapatikana mtu wa kuhukumu ulimwengu, ikiwa hakutapatikana mtu wa kuleta baraka kwa ulimwengu au kwa watu, itakuwa shida. Ndio maana Yesu kama mwana kondoo, kama simba wa kabila la Yuda akajitokeza mwenye nguvu, akapata kukifungua kitabu hicho. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Biblia wanapomtaja simba, hata kwa wanyama wenzetu, wanyama wa porini, wanyama ambao labda tunaona kwenye TV na sijui kama kuna wengine wamewahi kwenda kwenye park wakamuona simba, lakini ni mnyama ambaye anatisha sana. Simba kwenye pori akiguruma tu, tule tunyama tungine tote kimya na kukimbia. Amen. Simba tu akaguruma tu, wanyama wote kimya na kutoroka. Na simba akiguruma, sisi wote tunatetemeka hapa. Kuna usomi mmoja tulisoma tukiwa kwenye masomo ya msingi, walikuwa wanasema kama simba hali majani. Kama ni ukweli sasa sijui. Yeye chakula chake ni kula tu wanyama wenzake. Ni kweli? Na ndio maana akiguruma tu hivi pa, wanyama wanasema mwenzetu wako na njaa, tukimbie, wanakimbia. Na huyo simba anaitwa ni mfalme wa wanyama wote porini, huko msituni, simba. Na ndio maana tunavyoona taswira wanamuita kwamba Yesu ni simba, ina maana ana nguvu na ni mtawala. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mtawala. Yesu ni mfalme wa wafalme. Kama vile ni simba kwa wanyama, simba ni mfalme wa wanyama wote. Kama angekuwa ataongea na kuambia wewe mnyama fulani uende niletea maji, atakimbia kukuletea maji. Kwa sababu anayeongea ni mfalme. Kwa amri ya mfalme atatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akajitokeza kama mwana kondoo. Amen. Akajitokeza kama mwana kondoo. Soma Mwanzo 49 ambayo inaonyesha kwamba Yesu au Yuda ni simba. Mwanzo 49, 49, 9, 10.
Yuda ni mwana simba
Yuda ni mwana simba
kutoka katika mawindo, mwanangu umependa,
kutoka katika mawindo. Mwanangu umependa.
umepanda, umepanda.
Mwanangu umepanda.
Aliinama akajilaza kama simba,
Aliinama akajilaza kama simba,
na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha?
kama simba mke. Nani atakayemwamsha huyo simba?
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ni nani ana nguvu za kuamsha simba? Amen. Na Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 11 1 hadi 3 mpaka 10 inasema kwamba shina la Yese, huko ndiko kunatoka huyo simba. Amen. Yaani Yesu anatokea katika kizazi cha nani? Cha Yese. Amen. Amen. Tunajua Yese ni babake ya nani? Babake ya Daudi. Baba mzazi wa Daudi anaitwa Yese.
Na ndio maana Yesu huyu alitabiriwa kutoka katika kitabu, katika nyumba na ukoo wa Daudi. Kutoka hapo kwa Yesu na shuka tunampata Yesu kazaliwa katika hilo jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu huyo anaitwa kutoka katika ukoo wa Daudi. Amen. Amen. Huyu Yesu wakati alikubali kusema mnitume, wakati aliona kwamba kuna shida katika dunia, akakubali sasa kusema akifungue hicho kitabu. Na yeye Biblia inasema kwamba alifanyika bora kuliko viumbe, kuliko malaika wote. Amen. Yesu alifanyika bora kuliko majina yote. Na alikuwa kama mwanadamu wakati alikuwa hapa duniani, lakini alikuwa na uungu ndani mwake ambao watu walimuona, lakini kama mwanadamu walikula naye, walitembea naye. Sasa siku moja tu nilisema kwamba sikusikia mahali Biblia inasema Yesu alienda hospitali. Sijui kama mmewahi kupasoma, sijui. Lakini mimi sijapaona. Oh, Yesu aligonjwa akapelekwa hospitali. Hapana, mimi sijapasoma. Na ukiwa umeiona hiyo shairi unanisaidia na mimi tuangalie. Lakini Yesu alikuwa mwanadamu, lakini kuna mambo mengi sana ya utofauti, lakini alihisi njaa, alikula. Alikula na wanadamu kabisa. Na ndio maana wakati mwingine anasema alikuwa na njaa mbaya, kwa sababu alipita sehemu akakuta mti, akauona mti kwa mbali, akafikiria kwamba kuna matunda. Ye kufika pale anakuta kuna akaacha na ulani ule mti. Unaona hiyo njaa ya hivyo. Akaacha na ulani ule mti, akasema turudi hivi tukutane umekauka. Na akakuta mti umekauka. Jua alitarajia matunda lakini hakuyapata. Yesu alihisi njaa lakini sikusikia magonjwa yake. Kuonesha kwamba Mungu wetu ni mzima. Amen. Mungu wetu alivaa mwili lakini sio mwili kama huu wetu licha, lakini alikuwa ni Mungu. Utakatifu ulikuwa na yeye, uungu ulikuwa na yeye. Pamoja na hiyo na akashinda majaribu kwa miaka yote aliishi na wanadamu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Biblia inamtaja huyu Yesu ya kwamba yeye ni Alfa na Omega kwa sababu alikuwepo tangu zamani. Biblia inamsema kwamba ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Na kabla yake, kabla ya vitu vyote vilikuwa havijaumbwa, yeye alitukuka. Amen. Yesu alitukuka. Tukasema kwamba jina la Yesu, jina Yesu lina maana kwamba Jehova anaokoa. Amen. Jina la Yesu maana yake Jehova anaokoa au Mungu anaokoa. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo anaitwa, hili jina Yesu Kristo lina maana ya kwamba mpakaliwa mafuta au Masia, maana yake mpakaliwa mafuta. Amen. Tunaona mara nyingi sisi hatutumii mafuta, na kama Mungu anatujalia neema tupake mafuta ama tupakwe mafuta sawa, lakini kwa maneno unapotamka jina la Yesu Kristo, wanapokuombea wakitamka jina la Yesu Kristo, ni mafuta yanamaliza kila kitu. Amen. Hatutumii, ndio maana utatuona tuko na machupa, kuja tukupake mafuta, sijui tu. Kama Mungu anasema hatutakataa, lakini kwa kufuatana na maandiko tu, sisi tutatumia kwanza hili jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba watu wa zamani wote makuhani walipakwa mafuta, na hao Biblia inawasema kwamba walikuwa ni wamasia. Kusema masia tu ni mpakaliwa mafuta. Ikiwa wewe unaombewa, unaombewa kwa kazi fulani ya Mungu, ujua kwamba umepakwa mafuta. Amen. Usingoje tukuletee mafuta. Niliona wakati mwingine sehemu moja hivi wanaombea watu, naona mtu yeyote wanamwagia mafuta kabisa.
Yaani wazaibisha hata sijui kama hata chicken 10 hivi. Yaani wanamwagia mafuta zinatiririka mpaka mtu inamjia kwenye macho hivi. Kasema haya kweli. Basi kama ni kumwaga mafuta, mwaga basi tule kidogo basi. Lakini yeye uso wote, hata hizo picha niko nazo. Kasema huyu mtu kweli. Basi ndio hivyo. Kuomba tu kubariki mtu kama Mungu amewaita sawa, lakini pima sasa, usiendelee ndoo yote umwagie mtu uonyeshe kama ndio umemwaga mafuta. Kwa hiyo wale wapakaliwa mafuta wa makuhani wote nao waliitwa wa Masia. Amen. Wale wote manabii waliobarikiwa walioombewa waliitwa wa Masia. Kwa sababu gani? Masia ni ina maana ya kupakaliwa mafuta. Amen. Amen. Utajiuliza ni kwani sisi tunakuwa Masia sasa? Ni kama vile nimesema Yesu alikuwa na mwili kama wako, kama wangu, lakini tulikuwa tunapishana. Hakuna siku nilisikia anagonjwa naye aende wamuombee. Lakini wagonjwa walikuwa wanamwendea, anawaombea na wanapona. Anakemea pepo zinatoroka. Amen. Siku moja nakutana na mtu ambaye amepagawa na pepo, pepo inamuona tu, nina nini? Mimi una nini mimi na wewe? Ewe mwana wa Daudi. Unasikia? Yaani pepo zinamtambua hata nani? Yesu Kristo. Licha alikuwa anavaa mwili lakini zilimtambua ya kwamba ana uwezo. Amen. Amen. Hata na wewe pia ukitembea na utakatifu, ukiwa na Mungu ndani mwako, hatuwezi ziona kwa macho, lakini pepo zinakimbiaga. Nguvu za Mungu haziwezi onekana, lakini pepo. Ndio maana ukikuita huko mchawi kesho, usiende kutafuta acha sasa wanione ya kwamba sasa niko mchawi, wananipaka uchawi na siko. Nguvu za Mungu zinakufanya wewe kuitwa nani? Mchawi. Amen. Hata mavazi yetu tunavyovaa, ukiwa na utakaso, hii vazi yako tu. Angalia huyu mwanamke ambaye aligusa Yesu. Hakungoja wamguse, lakini aligusa, alijua huyu Bwana hivi ni mtakatifu huyu, hata vazi lake pia ni takatifu. Alikimbilia kupenya kugusa nini? Vazi, na akapata uponyaji. Kwa hiyo tunavyokuwa watakatifu na miili yetu na mavazi yetu nayo, hata ukikutana na mgonjwa mnasalimiana na mtu bila kumwombea, unasikia amepona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mpakaliwa mafuta kama Masia. Maana ya jina Masia ni mpakaliwa ama mti wa mafuta. Mtu ambaye amepakaliwa mafuta anaitwa Masia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kupata hilo jina kwamba wale waliopakwa mafuta walikuwa makuhani, walikuwa na Masia, soma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:22. Mambo ya Nyakati 16:22. Tusome hapo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:22.
Mambo ya Nyakati 16,
22.
Nyakati wa kwanza
Nyakati wa Kwanza.
22, akisema msiwaguse masihi wangu
Akisema msiwaguse masihi wangu
wala msiwazuru nabii zangu.
wala msiwazuru nabii zangu. Amen.
Amen.
Amen. Msiwaguse masihi wangu. Amen. Wala msiwadhuru nabii zangu. Hawa ni wapakaliwa wa Mungu waliopakaliwa mafuta kwa ajili ya huduma na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hawa walikuwa wanaitwa Inasema kwamba ametiwa mafuta ya shangwe. Mafuta ya shangwe. Ametiwa mafuta ya shangwe. Na hapo ndipo inasema kwamba Yesu huyo amewazidi wote. Wale wote wa Masihi, wale wa makuhani wote, wale wa manabii wote waliotangulia, ilikuwa ni kivuli cha maandalizi ya Yesu Kristo. Amen. Ilikuwa ni kutayarisha ya kwamba kuna Masihi mkuu wa Masihi.
Yes.
Bwana tusaidie sana. Alituachia hayo mamlaka, alituachia uwezo, lakini bado yeye ako juu ya kila kitu. Amen. Amen. Yesu Kristo Masihi anayo mafuta ya kiuchungaji. Ndani mwake mna mafuta ya kiinjilisti. Ndani mwake mna mafuta ya kiutume. Ndani mwake mna mafuta ya kila hali yoyote na huduma na karama zozote. Amen. Ndani ya Yesu Kristo mna hizo kazi zote zote. Lakini sisi alitugawia. Wewe utakuwa mwinjilisti, wewe utakuwa sijui muombaji, wewe utakuwa mwimbaji, lakini hizo karama zote na huduma zote yeye anazimiliki na anakuwa na uwezo wa kuzitumia. Amen. Yeye ndiye anatugawia sasa kwa zile ambazo uko nazo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunavyokuwa na vipaji, tunavyokuwa na karama, tusijivune, tusijione, tusijiinue, tujue aliyekupatia ndiye aliyemnyima huyu, na aliyemnyima huyu alimpatia yule, na kilichopewa yule akakinyima huyu, na alichonyima huyu wewe ukapewa. Amen. Kwa hiyo kila mtu ana kazi tofauti na ya mwingine.
Yes.
Hata kama mnaweza kuwa waimbaji ninyi nyote, bado viwango vitazidiana. Hata kama mnakuwa waombaji nyote, mmoja anaweza kuwa ni muonaji, mwingine akakuwa ni wa kuongea kwa lugha, mwingine akakuwa tu ni kwa dhamiri, mwingine tu akakuwa ni kwa mashauri na kadhalika. Yaani ninyi nyote mnatimiza huduma na kazi ya Mungu kulingana na Roho Mtakatifu alivyowagawia. Bwana asifiwe sana. Amen. Huyu Yesu ambaye ni Masihi, ambaye ni Kristo, maana ya Yesu na maana ya Yoshua, hizo maana mbili ama majina mawili yana maana moja. Tunajua vile
Yes.
ukiita mtoto wako Yoshua, ndio maana nimesema siku ile, hata ukimuita mtoto wako Yesu hatutakuja kumwabudu, lakini ina maana ya kumtukuza nani? Mungu. Maana inamaanisha kwamba Mungu anaokoa. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hili jina Yesu ni jina ambalo lina uwezo mwingi sana. Na Yesu kwa kuja hapa duniani, ndio maana katika matayarisho yote kuanzia Agano la Kale mpaka kufika Agano Jipya, Yesu alitabiriwa na mpaka kiwango alizaliwa, maisha yake yote yalitabiriwa mpaka vile alizaliwa na kupaa mbinguni, na mpaka hivi tunamngoja akuje. Amen. Amen.
Amen.
Ndio maana akasema kwamba nasi tuna lile neno la unabii, lile neno ambalo liko imara zaidi. Na katika kitabu cha Yohana inasema kwamba hapo mwanzo palikuwapo neno, na hilo neno alikuwa Mungu, na hilo neno ni Mungu, na hakuna vyote vilivyofanyika ambavyo havikutengenezwa wala kuumbwa na hilo neno. Amen. Ina maana kwamba huyu neno ni Mungu mzima, huyu neno ni Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Na tunasimamia katika huo unabii ulio imara, unabii wa neno lililo imara. Ndio maana Biblia inasema kwamba sisi tunaamini maneno au tunaamini manabii wa Mungu. Nikasema siku ile ya kwamba usijaribu kukataa unabii. Amen. Usijaribu kukataa unabii. Mtu anakuletea unabii, uchukue Nikasema ufanye nini? Ulinganishe na nini? Na maandiko matakatifu. Maana unazoona muda umepita wakati walikutabiria, lakini kwa muda fulani ule unabii ukatimia. Waliotabiri kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo wengi walikufa, wengi walikufa. Miaka mamia 4 ilipita, miaka mamia na zaidi zilipita, mpaka vile Yesu alikuja kuzaliwa, waliotabiri wameshaishi. Lakini yaliyosalia maandiko ya unabii. Amen. Maandiko. Ndiposa nikasema kwamba huyu Yesu wakati sasa mfalme amezaliwa, watu wanasikia kwamba amezaliwa. Huyu unabii ambao walimletea ukamkasirisha zaidi Herode, wakati anauliza, na nimesikia sehemu fulani kuna mfalme amezaliwa, wakamwambia ndio amezaliwa. Ni wapi? Wakamwambia. Akabakia kama na sita sita, akamwambia kuna maandiko yako, Efrata mji mdogo atazaliwa mfalme. Na ni kweli. Akamwambia basi mwende mumtazame huyo Yesu, huyo mfalme, alafu mkisha kumuona mrudi tena kwa hii njia na mimi nikaende kumuona. Hata wewe ndio wewe uko mfalme, alafu kumezaliwa mwingine mfalme na hayuko kwa nchi nyingine, ni kwa pale pale. Sasa wewe kisha utaenda kumsalimia kweli na amani? Lakini wale watu walikwenda kumwangalia yule mfalme, walivyokuwa wakirudi, Mungu anawakujia anawaambia hapana, naona ile njia, msipite tena kwa ule mtu, msiende kwa Herode, akaonyesha njia ambayo watapitia. Wakapita kule. Jamaa na ngoja ngojea ngoja ngoja na wewe, anaona wakuja, akasema bwana, watu wamenisiaki, nifanyaje basi? Akasema basi watoto wote wa kiume wauawe, kwa sababu alikuwa hajui ni muda gani Yesu alizaliwa. Akasema kuanzia miaka 2 na kushuka, palipo mtoto wa kiume afanywe nini? Auawe. Watoto wakaanza kuuawa, wakauawa. Na unabii ulikuwa umetoka kwamba sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijika kwa kuwa hawako tena. Hapo ndipo huo unabii ukatimilika. Lakini watu hawakuwa wanajua kwamba muda gani, siku gani huo unabii utatimia. Wakati watoto walilia, waliuawa, Raheli kulia kwa kukosa watoto wake, unabii tena wakaukumbuka. Amen. Ndio maana nilikuwa naongea na mke wangu juzi, nikamwambia kwamba unabii wanaweza na nimpatia huu mfano. Wakikutabiria hivi, shika na mikono miwili. Amen. Na ushike yale maneno walikuambia, usije ukayangukie. Bwana tusaidie sana. Unajua shida tunakuwa nayo, tunakuwa tunapuuzi. Tunakuwa tunapuuzi tu. Lakini unabii usiukatae na usiukubali tena 100%, lakini uweke katikati. Amen. Uweke katikati. Ndio maana wakati hiyo nilisema kwamba katika unabii hata kwa Agano la Kale palikuwepo manabii wa uongo. Kuna nabii mmoja wa Israeli alitayarisha, Mungu alishamwambia aende apigane, lakini yeye akafanya nini? Akatayarisha manabii 400 wa uongo. Waseme tu uongo ya kwamba Mungu alisema wataenda kufanya nini? Wataenda vitani na wataleta ushindi. Mungu alishamwambia hamtaenda, hamtapata ushindi, lakini yeye anasema anakusanya manabii wa uongo tu waseme uongo. Lakini wakasema, wakati walimwambia hapana, kuna mwingine mtumishi wa Mungu ambaye tunaweza tukamwambia naye aombe Mungu, tusikie atamwambia nini. Jamaa akasema kwanza huyo tupendanaki naye atakuja sema tu tutaenda na hatutashinda. Amen. Bwana tuhurumie sana. Katika unabii pia kuko wanabii wa Mungu wa kweli na kuko manabii wa uongo. Haiko sisi ndio wa kwanza kuwaona ama kuwasikia, tangu Agano la Kale walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akazaliwa, na katika kuzaliwa ni harakati kubwa sana kufikia kiwango Yesu alizaliwa. Na hili jina Yesu lilitajwa kwa mara ya kwanza, vile nilisoma, lilitajwa kwa mara ya kwanza katika Agano Jipya wakati malaika Gabrieli anamkujia nani? Mariamu, anamwambia umepata neema. Amen. Na wewe utachukua mimba. Katika kuzungumza na malaika, Mariamu anamwambia kwamba itawezekanaje mimi ikiwa bado sijamjua mume? Amen. Malaika Inacheza tumboni. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kwa njia ya kimiujiza. Ndio maana katika Isaya 9:6 inasema kwamba 7, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Na huo ulikuwa ni unabii. Sasa wanaanza kuvuta sasa utimilike. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume na jina lake Emmanuel. Amen. Amen. Siagi na asali ndicho chakula chake, naye atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele na milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Amen. Amen. Wakati Zekaria na mke wake walikuwa wameshakuwa wazee, Zekaria akiwa katika hekalu akifukiza uvumba humo, malaika wa Bwana akamtokea, anamwambia mke wako atazaa. Akaanza kuweka ubishi, na ubishi akasema kwamba mimi siamini. Kwa sababu gani? Mimi kwanza ni mzee na mke wangu ana miaka mingi sana mkongwe, itawezekanaje? Akamwambia unaweka ubishi, unaweka ubishi. Sasa kitakachokuambia kwamba ni Mungu ndiye anaongea, wewe unakuwa bubu, hautaongea mpaka siku mke wako atazaa. Amen. Ndio maana sisi tunavyopingana na Mungu anatuacha tu. Unafikiri hatuoni, lakini anakuona. Wenzetu wakati ulikuwa ukifanya nyee, unapigwa kofi. Nyee, unapigwa kama ni upofu. Angalia wakati wa Musa, wa dada yake anaenda kumteta. Ati huyu kwani yeye ndio kuongea tu na Mungu. Mungu akaupiga fimbo pale pale. Amen. Na hivyo ndivyo Zekaria wakati alibishana na malaika, Mungu akampatia fimbo, na ndio ilikuwa alama kumwambia kwamba siku huyo mtoto atazaliwa na ndio siku na wewe utaanza kuongea. Na wakati huyu Zekaria, wakati mke wake alipata mimba akazaa, watu wanaenda sasa kumtazama mtoto. Sasa hakuna, hawajui jina la mtoto. Ilibidi sasa yeye Zekaria akaandika chini jina la mtoto. Wakakuja kuona oh, Yohana. Na hapo ndipo yeye naye akaanza kuongea. Amen. Alimaliza hiyo miezi 9 kwa kawaida ya kuzaa ama kuzaliwa. Wakati Elizabeth alipata mimba, yani miezi 9 yote hapo naongea kwa vitendo tu, kwa vigezo anaonyesha tu hivi. Niletee, niletee hivyo tu. Sijui hivyo tu. Yaani alikuwa anaongea kwa vitendo peke yake. Amen. Mpaka siku Yohana alizaliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mathayo 1:18-23. Mathayo 1:18 tafadhali. 1:18-23.
1:18-23 hadi
Huo mstari mmoja.
1:18.
Ndiyo.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa, historia fupi sasa. Kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla walikuwa hawajaonana,
kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba
akaonekana ana mimba
kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Naye Yusufu mumewe,
Naye Yusufu mumewe,
kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
kwa kuwa Yusufu alikuwa ni mcha Mungu,
asitake kumwaibisha,
asitaki kumwaibisha kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
aliazimu kumwacha kwa siri.
akaanza kumkushauri divorce ya siri siri.
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Wakati alipokuwa akifikiri hayo, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
tazama, malaika wa Bwana katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa usihofu kumchukua Mariamu, maana mimba yake ni kwa uwezo,
kwa maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
naye atazaa mwana, nawe utamuita
naye atazaa mwana, nawe
Atakayeondoa watu, atakayewaokoa watu
Watu wote na dhambi zao.
zao.
Amen. Asante Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo malaika anatamka jina la Yesu Kristo wakati anamtokea Yusufu, anamwambia kwamba usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Amen. Ndio maana wakati mwingine unakuta kama watu wanachumbiana, wanakuambia kwamba muwe na distance kwa maongezi, msio mnaongea usiku. Amen. Na mnapoongea muongee nafasi ya wazi, hata kama ni mchana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yusufu alikuwa anajichunga kama mcha wa Mungu, mcha Mungu, na wakati aliposikia kwamba huyu msichana amepatikana na mimba, Yusufu alikosa mahali pa kujizika. Watu watanichukuliaje kama mcha Mungu? Ndio maana mtu anavyokuwa na dhamiri safi, unavyofanya kosa, rejea kwa Mungu kuomba nini? Msamaha. Yusufu anaanza kujiuliza nitafanyaje basi? Kimoyomoyo akaamua kusema anamwacha Mariamu. Amen. Alisema tu acha tu nikatae. Lakini kama Mariamu ingekuwa sio kwa uwezo wa Mungu, aseme kwamba wewe tu, wewe tu, wewe tu, Yusufu angevaa, angemvika kanzu ambayo haimwenei. Amen. Lakini Mungu alimalizana kwanza misheni yake, kaimaliza na Mariamu, ndo akaenda sasa kwa Yusufu, kamwambia wana usiogope. Hata Mariamu yeye kwanza walimtaarifu. Unajua watu wengine wengi wakibeba mimba, kuna wale wanakunywaga hata sumu wafe. Kulingana na nini? Walikuwa wanamtumikia Mungu, wajasiri wa Mungu. Sasa watanichukulia, acha tu nife, anaenda kunywa sumu. Lakini Mungu akamwambia kwanza Mariamu, wewe utapata mimba. Kabla mimba ipatikane, Mariamu aliambiwa kwanza, wakamtaarifa kwamba utachukua mimba, wakamaliza hiyo kazi, mimba ikakua. Kisha sasa wakaenda kwa mwenye mimba sasa. Bwana, ile mimba usijaribu kukataa ule msichana. Wewe acha kuwa nayo, lakini usikatae, huyo ni mke wako. Lakini uwezo wa Roho Mtakatifu ndio umefanya hiyo mimba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa historia fupi ya Yesu Kristo kuzaliwa, jinsi wazazi wake walikuwa. Ina maana kwamba walikuwa ni wacha Mungu, baba na mama kimwili. Amen. Lakini kwa kuzaliwa kwa Yesu alikuwa na kazi kubwa ya kufanya nini? Maana alimwambia Yusufu, huyo ndiye atakayeokoa watu wote na dhambi zao. Yesu, ndio maana Biblia inasema kwamba maana ya Yesu, Mungu anaokoa, kwa sababu yeye ndiye alikuja kwa ajili ya kukomboa ulimwengu mzima. Na katika Yohana Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hakuna mtu mzima yeyote yule ambaye haishi katika ulimwengu. Amen. Hakutaja continent akasema tuende tuna, kwa maana Mungu bile mtu alipenda Afrika akaacha Amerika. Sio kwamba Mungu akapenda Ulaya akaacha Asia. Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwana wake wa pekee. Huyu mwana wa pekee akafanyika mwili kuthibitisha Mungu katika ulimwengu. Bwana tusaidie na atuwezeshe, na neno hili libaki kwenu na kwangu, na muda mwingine tutakapokutana itakuwa sasa ni kuongea kwa nini Yesu amezaliwa na kazi zake ni zipi kwa maisha yetu. Bwana tubariki na tusaidie. Amen.